Ya kwanza amesema tufanye nini? Tuwahubiri watu. Ya pili tuwabatize. Ya tatu tudumu katika hiyo ndio fainali. Ukiona mtu anakwepa maombi katikati ana shida, na hiyo shida ndio tunamwambia Mungu tuondolee hiyo shida. Amen. Tusimame. Mathayo 26:26. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya mkombozi inanena mema. Naomba bahasha wote, mtumishi, wazee wa kanisa. Baba yetu na Mungu wetu, tunakumbuka leo siku ya ufufuo wa Yesu. Baba, tazama hii damu ya Yesu, damu ya utakaso, damu ya ukombozi, damu ya uhai. Umetuachia kazi ili tuweze kuifanya kazi yako. Uwe na ujasiri wa kufanya kazi yako. Baba, tunahitaji mkono wako. Baba, tunahitaji neema yako. Pasipo hii damu hatuna ondoleo la dhambi. Pasipo hii damu hatuna ondoleo la dhambi. Ee Bwana Yesu, tunakutakasa. Naomba uombe, nyosha mkono kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, naomba unyoshe mkono kwa ajili ya damu ya Yesu, lakini na kwa ajili ya mwili wa Yesu Kristo. Nimekwambia maadamu Yesu ametuachia kazi, ili ile kazi tuifanye kwa mzigo, ili hii kazi ya kuvuna kondoo, ya kuleta watu kwa Yesu, ya kudumu kwenye maombi, ya kuwabatiza watu, ya uwezi kubatiza mtu mpaka moyo wake umekuwa tayari. Kuna misingi ambayo inadhibiti mtu, anamwambia wewe ulishabatizwa ukiwa mtoto mdogo, lakini huo ndio ubatizo wa Yesu. Na kama una huo ubatizo, endelea kuomba Mungu, mwambie naomba ubatizo wa Yesu.
Amen.
Ndio unakamilisha wokovu wako. Kama hujabatizwa, muombe Roho Mtakatifu akusaidie.
Amen.
Nyosha mkono washirika wote, nyosha huko wote wa imani, tuombee mwili wa damu. Japo tumeshaombea, lakini na wewe ukiomba Mungu atakuwekea wepesi. Baba yetu na Mungu wetu, tazama Bwana Yesu, umesema katika Mathayo 26 mstari wa 26 ya kwamba mnapokunywa damu yangu na kuula mwili wangu, huo ndio ukumbusho wangu. Na ukasema fanyeni hivyo mara kwa mara kwa ajili ya ukumbusho wangu. Baba, tazama kuna damu, lakini kuna mwili wa Yesu Kristo. Tazama tunapokwenda kushiriki ili kukamilisha ufufuo Wanapokezana, wakimaliza wao na watoto wanaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakwenda kushiriki damu, tutakwenda kushiriki mwili wa Yesu, lakini usishiriki kimwili, shiriki kiroho, na mwambie Mungu, ninajua wengine nilikuwa naona ndoa zao zimekufa, imebakia tu ndoa jina, lakini mambo mengine yalikuwa yamekufa. Kuna wengine kabisa walikuwa yani wako kwenye drip, yani anapanga kuacha wokovu. Kwa hiyo unaposhiriki, usishiriki kwa njia ya kawaida, shiriki katika ulimwengu wa roho, ili damu iweze kufanya kitu kwako. Amen.
Amina.
Karibu watumishi wa ibada. Itaanza na watumishi. Lakini wote wakafunguliwa macho na ukasema ya kwamba kila mnywapo damu yangu na kushiriki mwili wangu mnakumbuka mateso ya pale msalabani. Na sisi tunaposhiriki Bwana Yesu tunakumbuka ufufuo wako. Katika jina la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Kula sasa. Piga magoti mshukuru Mungu kwa ajili ya ushirika. Piga magoti mshukuru Mungu alafu malize. Onyesha ishara, onyesha shauku, mshukuru Mungu, mwambie Baba, sijala kawaida, nimekula uzima wako, nimekula uzima wako, nimekula uhai wako, nimekula uzima, nimekula huduma, nimekula maendeleo, nimeinuliwa zaidi. Unaweza ukanena kwa lugha kama unaweza. Baba, asante kwa ajili ya mwili na damu yako. Baba, asante, sio mwili wa kawaida, ni mwanzo mpya, ni ufufuo mpya, ni hatua mpya. Baba, asante kwa ajili ya kikombe kilichokunywa leo. Baba, asante. Baba, asante. Baba, asante. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Mnaweza mkanyanyuka sasa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Ninaomba nianze watoto, karibuni wimbo. Naanza na wale pale sasa, ili wale waendelee